Leo tumeshuhudia hapa mikataba 7 ikisainiwa, na tumejuzwa kwamba mikataba hii 7 pamoja na mikataba ile ambayo imeshasainiwa pale nyuma ambayo kwa ujumla ina thamani ya takribani bilioni 15.4 kama nimesikia vizuri, na hii ya leo nimeambiwa ina gharama ya kama bilioni 2.3. Mikataba hii 7 jumla inakwenda kutengeneza jumla mikataba 51 ambayo tumesha saini katika mkoa wetu. Lakini mikataba yote hii 51 ambayo imesainiwa mpaka leo kujumlisha na hii mikataba 7 inaonyesha pia kazi kubwa ambayo wenzetu wa TARURA wanaifanya katika mkoa wa Manyara. Maelekezo yangu mimi kwa taasisi yenu ya TARURA, muhakikishe kwamba mnakwenda kusimamia kazi hizi kwa mujibu wa miongozo iliyowekwa. Tunafahamu kila kazi zinakwenda kwa miongozo. Ubora ni jambo la kuzingatia. Uhakika wa kazi ambao mnafanya ndio tunaotaka sisi kuiona. Namna gani ambao wananchi watapata huduma hiyo ili kazi ziweze kwenda vizuri. Lakini pia wale ambao mnasaini hapa mikataba kumbe mna kazi milioni 7 huko mpaka za huko zinawashinda, naomba niwaambie mikataba ya kazi za Manyara hazina tofauti na ndoa ya Kikatoliki. Kwa kifupi, mmejifunga. Na uzuri manager anajua, ataniletea hapa summary ya mikataba yote ambayo tumesaini hapa, jina la mkataba, kazi anayofanya na muda. Mimi hapa ninasimama hapo tu, hapo tu basi.
Mikataba hii 7 ambayo imesainiwa leo yenye thamani ya zaidi ya bilioni 2.3 ni sehemu ya miradi yetu ambayo tutatekeleza kwa mwaka huu wa fedha wa 2023/24, ambapo awamu yake ya kwanza tulisaini mikataba 44 ambayo ilikuwa na thamani ya zaidi ya bilioni 12. Kwa hiyo ukichanganya na leo tunafikia zaidi ya bilioni 15. Tunapoenda kufunga mwaka kwa fedha hizi ambazo serikali imeingiza, sehemu kubwa ya mtandao wa barabara zetu utakuwa umeboreka. Kama nilivyosema, kwa matengenezo ya aina mbalimbali ni zaidi ya kilomita 1000 zitatengenezwa.